Mtu ameposti mada yake au ameposti kitu fulani, nenda katika mtiririko ule ule. Sasa wewe unakuja kuleta matangazo yako hapa, unauza dawa za nguvu za asili, sijui pale kuna pale irudi, sijui tunatoa tunapunguza kitu gani, inahusiana nini jamani? Tujiongeze jamani, punguzeni tu mtie mchele.
Mwanne, mimi weekend hii nimepata comment aisemi mwenyewe nikatetemeka kidogo. Right? Yani mtu Yesu wangu, Yesu wangu.
Hilo tangazo naomba tulisikie.
Eh, nalisema.
Siwezi kulisema. Yani ni ye Mungu Baba. Yani mimi mwenyewe nimeona nikatetemeka hivi kidogo. Nikasema toba ya Rabi.
Na tuambie na sisi tutetemeke. Tuambie na sisi
Hawezi
Hamwezi.
tutetemeke.
Yani kuna zile
kusema.
Atutetemeshe na sisi.
page zile zipo za mambo ya ajabu zile.
Okay.
Sasa mtu anafanya biashara yake ile, ya, unajua ile biashara ambayo hairuhusiwi.
Ndio.
Kaja pale kwenye komenti yangu anauza. Unaelewa eh? Anauza. Yaani anauza mwili kwa kifupi. Ndio kaja kujitangazia pale.
Ndio. Kwenye komenti yako wewe. Kaona Bhoke huyu ana watu wazito wazito huyu.
Alivyoandika sasa.
Kwa hiyo
Atapata huku huku.
Alivyoandika sasa ndo ambapo ameniacha amenifanya natetemeka hivi. Mungu wangu, naenda kuona sijui ya ye. Yaani
Ni
niliburok, burok, burok.
mwendo wa broke.
Nikasema si, ya, wewe. He, yani that was hawa matangazo kila siku mimi naonaga.
Msije ukaonekana wote wale wale bure hapa.
Yes, sawa wanatangaza. It's not cool, but yule ile biashara yake ile alikuja pale kuiuzia.
Kwenye nani post yako?
Yeah. Kwanza kasema wow, yani hata hao followers wangu waone kwamba mimi kuna najihusisha na mtu kama huyu.
Unajihusisha.
Yani how mimi page yangu ni private.
Vibaya tena.
I'm like, how did I allow this person to follow me? I think labda alikuwa na account nyingine, baadaye ndo akaja akaibadilisha.
Akabadilisha jina, akaibadilisha basi.
Yes, kwa sababu I would never, yani I wouldn't have allowed hiyo hapo kuna kunifollow mtu wa namna hiyo.
Maybe binafsi Bhoke mtu kwanza akinifollow na nataka kumwangalia kwanza. Unamkuta mtu eti nakufollow kuja kumwangalia ana posti sufuri.